Hi, and welcome to Vile Iko.
Vile iko.
Yes, this is Vile Iko Podcast. My name is Dorcas Kamau, and I have an amazing panelist here. And today we are going to talk about family grudges. We all have families, and we are heading to festive seasons. Na kuna watu tayari, they feel like they don't want to go home because of certain issues. And today we will discuss that. But first, let's introduce ourselves. Tuanzie wapi?
Ladies.
Okay.
Hi guys, my name is Joanne Marogo. Call me Joanne.
Yo, what's up, watu wangu? This is the greatest, handsome Dominic Gather. But naweza niita Dom, the man of the base.
Hello. Oh, sorry. Hello, beautiful babes tena. My name is Baron Oindi. Karibu.
Yes, so today we are talking about family grudges. But before then, let me remind you to subscribe to our YouTube channel, turn on the notification bell so that you'll be notified anytime we post a video.
Yes.
Sio?
Yes.
Ndio.
So kumekuwa na story hapa mtandaoni, and a guy came out to talk about how he has been going to family gatherings, and one day it happened that auntie yake has been pestering him to get married. So huyu jamaa anasema kwamba he has not been able to go home since then, and he no longer goes home. Actually, he only goes home kukiwa na mazishi. You guys tell me, have you experienced family grudges, and what do you think is the main contributor to having family grudges?
Well,
Where do we start?
Hiyo issue kwanza ya kuambia uoane ama uolewe. Wacheni hiyo maneno bana. Siku hizi mambo ya marriages tulishamaliza hiyo story.
By the way, family members. Mimi msinibo by the way. Mimi tusidanganyane.
Ah.
Msinibo. Yes, because it's true. Family grudges, they don't come, they don't have external causes. Hizi vitu toka ndani. And how family members, how maauntie, kama kesi ya huyo jamaa sasa. Sasa story ya mtu kuoa, auntie anakuja kufanya nini?
Hey, hey. Hiyo ni kitu ya kushinda ukisumbua mtu.
Ukisumbua mtu. Ni life yake, akipenda ngoje, tulisema we are still men are still children. Huko ukiwa 60 you are still children. You can, yes.
Unasumbua mtu, pestering ndio kitu kidogo. Bibi ni kitu ya kusumbulia mtu sasa.
Kusumbulia mtu.
Na wasichana wako huku nje.
Family everywhere.
Just take one every week, the next one, another one.
Marry at your own time.
Inaisha.
Ah,
So family mimi I have a bulk of things I need to tell my family, sijui kama hii space. Kuna watu tu
it's a safe space. It's a safe space.
Speak your heart.
tuseme tu vile iko.
Eh, tuseme tu vile iko.
Sema vile iko.
Juu kuna watu, mimi personally I take time before I go home. And there's some family members I actually don't talk to. Yes, we don't.
Even when you go home.
Even when I go home, hata siendangi huko. Kuna wale maanko watu huendangi huko.
Yeah.
Wacha wakae huko wakiwa wanakula nyama yao, wakiwa wanakula pilau.
Yeah.
Wewe hata kama unakunywa maji, wewe kunywa maji yako. Because there's a way family sijui nani alisema mtoto wa mtu mmoja ni mtoto wa watu wote. Like you want to enforce things on someone's child, things that your children have failed to do. Wameanguka 10 times, utakuletea mtoto mwingine. So yeah, wacha tutasema hiyo story tukiendelea, tutasema kuna watu nikiweza shika mimi.
Inaonekana uko na machungu wewe.
Yes.
So what about you? What do you think is the contributor to family grudges? Ni nini huleta grudges za familia?
The next issue, comparison. Ati wewe, kwa nini hauko kama ule?
Thank you.
Wewe kwa nini hauna pesa saa hii na ule alianza juzi na ameshapata gari, amenunua sijui shamba.
Ehe. Na mwenye anakuuliza mwenyewe hata hana.
Hana.
Ana, hakuna.
Nani amekwambia nataka shamba? I will just get my car and sleep in my car.
Yes.
Labda nataka mimi ni mtu wa road trips.
Yes.
I just want to live tonight in Nakuru. Tomorrow nijipate Longonot.
Yes.
Hiyo siku ingine niko Mount Kenya freezing. Yes.
So comparison is the issue.
Ah, sumbua.
Yes.
It's one of the issues. Another issue is definitely jealousy. Wewe unaona familia ya mtu ina thrive, unawashwa, naona there is no way.
Wivu.
Mtu amesomesha watoto wake, wamefika, wako na jobs, wako na nini. So the only thing, kwanza maaunties, my God.
Wanaona mmefikishwa place fulani and their lives are probably miserable. Eh? Someone is not happy with their own life. So wanataka pia nyinyi you go through the same thing. Eh? Na wanaona your parents have tried as much as possible to get you to a happy place, to a happy space.
Yes. Yes.
Hawataki hivyo. Tunataka pia wewe uolewe, uko unachapwa, upate watoto 12. You suffer the way we are suffering. Jealousy is a huge, huge issue in those family problems.
Let's not talk about our only extended family. Tuko pia na sibling rivalry. Sijui, unajua mimi ni msapere, so I am problem.
Don't worry, ya kizungu ni kizungu.
So,
Rivalry.
Yes.
My rivalry.
Don't worry.
So siblings having that. Do you feel like pia wazazi wana contribute kwa siblings kukuwa na ma issues?
Definitely.
Yes. Yes.
Tell me.
Number one, favoritism. I don't know if that is proper English.
Yeah.
Like unapata mzazi anatend kufavor mtoi mmoja to another. Unaona, kuna zile vitu atafanyia huyu mtoi, alafu anaacha huyu mtoi mwingine. Let me tell you a very, a very, a very good case. Kuna wale watoto ambao wazazi wao huenda na wao kwa ndoa. Unaona, ameenda kuoleka kwa jamaa fulani, ameenda na mtoto fulani kijana. So men, wanaume husuffer, like boys, ukiwa kijana unasuffer sana. There are those communities in Kenya, umebeba mtoi, umeenda naye kule. Huyu mwanaume amekuja kazaa na wewe wengine. Then there are those land issues and whatever. So utakuta huyu atatend kufavor huyu wa watoto wake, anawalipia fees on time, anafanya vitu zingine on time, anafanya everything. But huyu mwingine hapa lazima huyu mama aende bibi yake sasa aende amwambie na mbona nani hajapata nini na nini, like lazima akumbushwe.
Mkumbushe.
So I think favoring one child to another is one major cause of that, mlisema inaitwa aje? Rivalry.
Sibling rivalry.
Rivalry.
Hiyo.
Yeah. Kizungu ni wachieni tu.
Yeah. Yes.
Mzungu basi tuambie.
Hallelujah.
Yes.
I think the issue with your rivalry is
Acha hebu sema tena.
Oh, will we keep up?
rivalry, yeah?
Yeah.
Yes.
Is ni majamaa wanachukua bibi ako na mtoto. Hiyo maneno wacha. Wacha. Bibi anafaa kuja akiwa clean goods items wrapped. Unafaa kujiandaa pia. Ukianza kuchukua bibi wako na watoto wawili, already wako na mtoto, huo mtu wako na ex. Na tulisema mambo ya ex. Kidogo kidogo best friend wakilialia
Anarudi. Best friends. Yeah.
hiyo ni mashida unajiletea. For us guys, sisi hatunanga hiyo maneno. Hata kama uko na watoto huku, watoto kule, we take care. Na hatuna shida, lakini when the lady comes with a child, ama zamani ukichukua dem ako na watoto ama mtoto, tuni.
Game inaanza 2-0.
Na unajua hapo you can never recover. Hiyo unaenda kuchapwa pale asubuhi 8 a.m.
Haiwezi.
Yes.
Mimi nafikiria, you see, I feel like sibling rivalry starts from watoto wakiwa wadogo. And when parents don't take caution of like trying to solve these conflicts as soon as they happen, watu hubeba grudge mpaka wakiwa wakubwa. Have you had cases of people who keep referring to their sisters as achana na sister yangu anakuanga anakuanga, and those are issues zilifanyika watu wakiwa wadogo, which is normal to happen.
Yeah.
But wale wazazi ambao wanatelekeza majukumu ya like talking to the children when they are growing up, those grudges carry forward mpaka watu wakiwa watu wazima.
Yeah. Yeah.
Yes.
My take.
Another reason ni mzazi ana neglect mtoto. For example, venye Dom anasema ya. So this woman maybe got a child out of wedlock and then gets married. Alafu badala ya kubeba huyu mtoto umuassimilate na hao watoto wengine wenye utapata in marriage, you leave that child to be taken care of by your parents, the grandparents, ama some other family members. How do you think this child is going to grow up feeling?
Yes.
Obviously, when I look at my siblings, I will see that they were afforded spaces, they were afforded advantages zenye mimi sikupata, and it's not necessarily my fault. Si mimi nilisema niletwe on this world.
Yes.
I will look at them na ile jicho ya wewe kwanza you umekuwa na maisha poa sana.
Kweli.
Maybe I was not afforded that. So there will always be hiyo jicho. Alafu hao wengine wana feel ni kama aka hata deserve kuwa hapa, hata si wa hii familia. I don't even deserve to call this person my sister or my brother.
Yeah.
It's because this parent aliacha huyu mtoto I feel like an actual outsider instead of carrying this child and assimilating them na wengine kwa hii familia.
Yeah.
Yeah, usikubali kama unajua uko na mtoto and this man is willing maybe to marry you, ama you have a child and you have a woman that you want to marry, can you make sure that your child Ameingiana na hao watoto wengine kwa marriage ni kama they actually belong.
Yes.
Yes. Ukiamua as a man, ukiamua kuchukua kuku yule mkubwa, yule ambaye ameanza kutaga ama shataga, chukua na vifaranga. And if you can't, enda tafute ile 18, ile tulikuwa tunaongelelea.
Yes.
Wacha kuchukua kuku na vifaranga alafu unaanza kubagua vifaranga huku, zingine huku, zingine you're actually forcing this woman, rudishie mama yako nyumbani. Kwa sababu hatajui mali baba ako, ama kama huyo baba ako anaendelea na maisha yake huko.
Yes. Yes.
Pengine the reason why ako na wewe na hawa vifaranga ni juu yule aliruka, alikataa. Now you're here. Do you know that there are people, and this is true story, kuna watoto wanaishi ushago na mama yake anaishi tao na bwana mwingine na watoto wengine, life is going on.
Yes.
What Joanne is saying.
Yes.
Maisha wanapewa school fees, wanasoma shule zingine ziko juu, then you are here with shosho, na probably shosho ni ile life ya ushago.
Yes.
Ako kule nyumbani, wewe unakimbia mguu tupu shule for those people. Sijui kama siku hizi bado watu ushago wanaendanga mguu tupu. Wewe unakimbia mguu tupu, wewe unapatana na watu kwa tuseme wakikuja home time fulani, then you are told, "Hey, salimia sister yako nani? Sasa huyu ni brother yako, salimia." And then
Ni brother yangu aje, we don't go through life the same way.
Aje. Mm.
Yeah.
it hits you, they're actually your brothers and they're so groomed, na wewe uko tu hapo tu unafungua ng'ombe, umedungwa na miba huko, utachukia watu.
Mm. Of course.
Obviously, when these people grow up, they will definitely have issues.
Yes.
Mm.
Hata kama tuseme, for example, the mom passes and there was a piece of land that she owns.
Mm.
There will definitely be an issue over that piece of land.
Mm-hmm. And that is the biggest, biggest mountain,
Yes.
Yes.
especially kwa watu fulani. Land is a big problem. By the
Yes.
It is.
way, umesikia mpaka watu wanachukuliana mapanga, wengine wanauana, wanapelekana kwa wachawi because of a piece of land.
Yes. Wanauana. True. They do that.
Greed.
Properties zinasumbuanga sana sana, especially mahali there was no written documents to show the demarcation of what property to who and to what measure.
Mm. Mm.
Hizo zitasumbua all the time, and still there's watu, especially this affects the boy child sana sana. Pata labda alikuwa amecheza huko nje, alikuwa na bibi mwingine na anamwambianga wewe ndio main, wewe ndio wangu. Sasa kwa paperwork ikikuja, bibi anajitokeza, hey, na niko mpaka na kanini ka minion.
Nasema nilikuwa hapa.
Niko na wawili hapa, two minions as evidence. DNA inaonyesha hii ni yetu hii. But now there is no one to claim or to give them any kind of property. Obviously huyo mwanamke ataleta shida.
Yes.
We are definitely talking about things vile iko. And before we get opinions and comments from our viewers, their experiences, can we here talk about our own experiences? Have you found yourself in a situation where, manze mimi, hii December siendi ushago. Me, I'm staying in Nairobi. I'd rather stay in my house and Netflix and chill or go out with my girlfriend. Do you feel comfortable talking about it?
Mimi nitawaalika, by the way.
Everybody have experiences.
Mimi nitawaalika. There are those aunties and uncles. Wale nasemanga hao huyo hata nikanyage yeye mguu napita nikiwa nimeenda. There are those people, acha tuongee kitu.
Mm.
Mko wawili, tuseme me and you are cousins. Ndio? We are in a school, tunasoma high school moja. And then kidogo mimi I'm not so, sina hiyo pesa mingi, kwetu hakuna.
Mm.
And then kwenyu iko, nyinyi wale mlienda Nairobi mapema. Unaona sisi tulikuwa ushago.
Mm. Mm.
Yeah.
Your mom, who is my auntie, is coming to visit you. Amebeba shopping, unadhani analetea dom mzima.
Hey.
Unaona?
Yeah.
Alafu mnaenda pale chini ya mti, amebeba pengine hata amebeba tent. Ameleta hizo vitu, amepamba pale, then anakula, then huko hapo unangojea mama yako.
Mm.
Kuja na omena, kuja saa ngapi?
Hey, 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 hey.
Saa ngapi? Na kuja na uitwi, hakuiti. Alafu huyu this one huyu atakuja baadaye, ati huyu anakuanga ka nephew katoka hapa.
Nani auntie?
Nephew wa nani? Huku niita ukiletea mtoto wako mkate nini, and the way high school life is very hard.
I know.
Yeah.
Very hard.
Yeah.
Yeah.
And then you bring bread, you bring whatever. Bro, my mom would, pengine hata atakuja, atatuma kamtu ama atasema nitakutumia kitu kwa.
Mm.
And then you are there as a family member. Uni pigwa radi, auntie pigwa radi na nyundo. Yes. Yeah.
You?
Ubaguzi.
Ubaguzi.
Hey.
Me, I'm a victim of people's grudges.
Kwa sababu you see people who carry issues from 1990.
Oh yeah.
Huyu alifanya hivi mwaka fulani, and you as cousins, you're left hapo katikati. Your parents are fighting, so you don't know where to run to. So nyinyi mnabaki hapo kubebea watu mizigo zao. And then kuna hawa watu, and I seriously hate this. You're not talking to someone. Definitely there is no conversation. And from nowhere someone texts you, "Eh, ulipata pesa ukaringa. You don't talk to us."
Oh,
Like, bro, we don't talk.
Oh, oh, we have never even talked.
We have never talked. So now you feel I have money. Okay, sasa nipate shida tukue pamoja.
Privilege.
You know, manze, stop that. You family members, stop.
Stop.
So in a situation like that where maybe you were saying people have had grudges ama they've had issues since 1990s, yes, and you're here as cousins. Mtaanza kukosana as cousins because kuna mzigo imebebwa by somebody else.
Our parents have made us believe that this auntie is bad and this uncle is bad, so we should not talk.
So their children are also a problem.
No, yes, we follow that.
What actually happens, our parents wanakuanga poison to us sometimes.
Exactly.
They have their own grudges. Walikosania vitu zingine hata before hata tuzaliwe.
Yeah.
And then they are, hiyo familia kina nani? They even give you titles.
Inakuanga hivyo hivyo hivyo.
Hiyo familia wanakuanga hivi. Wanakuanga hivi. So wewe ukigrow unajua familia kina nani iko? You
Hivi.
Hivyo.
actually even avoid them.
Yeah.
Unaona? So that's another cause of these familial grudges. Yes.
Another maybe grudge that I've held on to for a while, and it's part of the reason maybe utanipata sometimes I will not go to certain spaces ama certain family gatherings, is that we were taught that mkienda mahali, be active. You see, it's a family thing. Let the chores that are there be divided among the people that are there.
The children.
If I get there and we are the youngings, we are the cousins. Si ati ni mimi tu shosho anatuma.
Yes.
Ati every morning, the only person she can send to the shop is Joanne, and that's it. All these other people are not responsible. So we get to a family gathering, sisi ndo tunafika kwanza, sisi ndo tunapika, we are the ones taking care of everything. And then you will find someone coming at 3 p.m.
Yes.
I relate.
Yes.
because they are special. Every
Hey.
Yes.
time you go to a family gathering, they are special. Then they want to come, sit down, be served.
Yes.
After that, you take the dishes, you wash them, they go home. Yani wao walikuja tu kujienjoy. They will do nothing.
Yes.
It means they will make you feel like they feel that they're better than you are.
Yes, than you.
I
Exactly.
Then, hiyo nami hapana.
so relate. I so relate.
Me too, I relate to that.
Yes.
Nyinyi mnakujanga saa yenye watu wanamaliza sherehe, tushawapikia, tumeshinda, tumechoka, and then you're like, "Na mbona hamkupika kitu fulani?" Where were you?
Ulikuwa
Exactly.
Ulikuwa wapi?
Yes.
Hey.
Where were you?
Alafu kuna ile breed inakuwa na macho ngumu kabisa. Mtu anaambia watoto wake ati kaeni hapa, alafu unasikia nani kujeni, watoto wa wenzake kujeni, nataka muoshe hizi vyombo ya family gathering yote ya nini, na wake tu wamekaa hivi.
Nani, nani, eh.
That especially happens kwanza kama nyinyi hamna pesa. Kama hamna pesa, mjue nyinyi ndio mnaosha vyombo.
It's true.
Ile kama if there is slaughtering of whatever ng'ombe na mbuzi na makuku, nyinyi na ile kutoa kaoda, the
Ya kuchinja ng'ombe, unasikia kuku manyoya.
Yes.
intestines hiyo.
Yeah.
Kama hamna pesa, boys,
Watu wa Nairobi wanakata salad.
It definitely does happen because of social status.
salad
But in some situations, it's really not even about that. Maybe the values that these parents are trying to
instill.
install in their children. Ni when you go somewhere, just do something. You can't just go and sit down and do nothing.
Yes.
And another parent believes that when they go somewhere, mi nataka niserviwe, this is what I want. Me, I'm the queen. You see, that is what they're going to pass on to this other child.
Yes.
I probably have no problem with a cousin of mine. We are blood. But then because that's what you've been taught, na mimi have been taught something totally different by my parents, we will obviously have that issue. And their cousins I will never look at the same way because you made me feel like my parent was lesser than your parents. It's not your fault, it's the parents that have the issues, but that's how you made me feel.
Yes.
And you also made me feel like you're better than me at that young age. What makes you think that when we get here that I will never look at you the same way?
Yes.
Ni kumoto.
Yeah.
Ni kubaya.
And
Kuna mtu anachomeka hapa.
if you are that type of a mom or an auntie, That is very unfair.
It's very unfair.
And you lack values. Hata na hao watoto unajaribu kuambia kienda hivi, wewe mwenyewe huna hiyo adabu hiyo unataka finywa
Pigwa na radi.
Right?
vidole.
Tuko na category ingine. Category ya relatives ambao wanaajiri their other relatives.
Oh yeah.
So this person feels, I'm the one who brought you to Nairobi, and so I'm entitled to everything you get.
Oh yeah.
Let me tell you something. I could come to Nairobi na mimi sina job size, unipatie kazi. But because God is faithful in his own ways, blesses me with other things. So this person will always want to look like your success is kwa sababu yeye alikusaidia.
Came from them.
And such relatives also go to an extent of unamfanyia kazi and they don't pay you because you are a family.
Your family.
So also families, when you want to employ their other family members, some of you are very toxic.
Yes.
They mistreat the people because in the aspect of mimi nawasaidia.
Yes.
In fact, wewe hata nimekupea kazi and I'm the one who also helps you. Natumianga your parents thao ama your brother thao mbili so that they cater for the family. So they have that privilege of mistreating, which is not very good.
There's also another side to that coin, where to that story, where this person probably does not even mistreat you. Yeah? I have an opportunity, and because your family, I will take you on. But then people have an issue within themselves, that inferiority complex. You feel ni kama mtu anajibeba na some god complex na hata hayuko huko. Me, I'm just offering help because I have these opportunities. So this person will go poisoning the rest of the family, ama even the family that is being helped. Wako na hiyo mentality ya anajifanyanga sana, anaona ametusaidia sana, ni kama we wouldn't survive.
Oh, yes.
So grudges come from hapo. You will never look at this person just as a normal person trying to be helpful ama to uplift the family.
Yes.
Because you have your own issues, your own insecurities, your own rooted issues. Unaanza kuona kama huyu mtu alikuwa anawasaidia sana. Like, wewe unaona ni kama hatunge survive bila wewe.
Yeah.
Yeah.
That's so ungrateful.
True.
And I think we can also appreciate the fact that kuna watu wako na very, very peaceful families. Very, very peaceful families wenye they even meet for family gatherings.
Definitely.
But truth be told, mimi kwetu, I swear, the age I am, I have never seen a family gathering. Wallahi.
Ah, we have. Hey.
Yes.
Watu wako wengi kwenu, hebu tuambieni.
Does everybody that you agree?
It's true. It's true. Kuna zile familia unasikianga if babu, the one at the top of the hierarchy, akienda ama shosho, they will never, hakuna familia imeishia hapo.
In a crumb.
Maisha.
Yeah.
Yeah.
You see me, as old as I am, I've had countable family gatherings. Sijui kama ni mbili ama tatu. Na si family gathering, ni matanga ilituleta pamoja.
Hey.
Sadly.
Unaona?
Where?
Yes, like people don't have relationship out of like wase tu hawezi jiita tu ati manzee si Christmas sisi ni manini nini. Kila mtu ako na mafeelings zake, people have grudges all over. You get?
They're busy.
Yeah.
Yes, I'm busy and you're not even busy. You just want to meet mama ya nani ama ule sister yangu mwenye alifanya hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Yep.
All right, so we are coming to a close of our discussion today, family grudges. Hebu tuambieni hapo chini kwa comment section. Wewe uko na issues kwa familia yenyu, what made you to stop going home ama to stop to cut your communication with your other relatives, cousins, aunties? Tuambie hapo down kwa comment section and we will definitely reply or see your comment and shout you out. Thank you so much for tuning in to
Vile iko.
Vile iko.
Until next time, bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.